Bwana EZE, habari?
Safi safi kabisa.
Pole na msiba.
Tunashukuru Mungu, nashukuru.
Okay, kwa historia ni kwamba Ruge alikupa nafasi kubwa sana THT, na historia inasema kwamba ulikuwa hujui kabisa kupiga drums, lakini alikuamini na kukupa nafasi. Historia yako ilikuwaje?
Historia yangu ni ndefu. Mimi nakumbuka wakati nafika THT nilikuwa bado nimetoka kanisani. Nimefika pale nilikuwa bado kwenye swala la upigaji wa drum. Nilikuwa napiga lakini kawaida. Nilikuwa katika level ambazo za THT nilikuwa hapo kuna wapigaji wa level kubwa sana. Kwa nilipofika pale aliponiona mara kwanza nilikuwa napiga instrument nyingi, nilikuwa napiga gitaa, nilikuwa napiga keyboard na drums pia na tumba. Kwa nilipofika pale nikatestiwa vyote. Akanambia EZE, baki, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa EZE. Akanambia nakuhitaji sana, nitakutumia katika, kulikuwa kuna workshop ilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo ananitegemea sana katika upande wa gita kwanza, kwa sababu kuna mpiga drum pale, kwa hiyo nikanapiga sana gita. Baadaye yule mpiga drum alivyoondoka, alisafiri tu ghafla kuaga. Kwa hiyo ikabidi ni switch kwenye drum. Yeah.
Na sasa hivi unashiriki kwenye kupiga kwenye mastage mengi mengi sana kama Fiesta na kupigia wasanii, si ndio? Alivyojua sasa umeiva na umefaa kufanya kazi na watu mbalimbali, alikupa comment gani?
I say, kwa sababu nakumbuka kitu cha kwanza kwa bosi ambacho nakikumbuka, yeye alinipigania kwanza. Nakumbuka kuna show moja nilikuwa tunafanya show ya ambayo siwezi kuisahau, ndio naielezea sana hii show ya kwa tunafanya. Kuna piga kuchezesha madesa ni kazi sana unajua. Nimepiga sana madesa kwa wananiona nakosea, kwa sababu mtu aliondoka ni mkali zaidi yangu. Huyu bwana hatufai, hatufai. Kauli aliyosema Ruge, muacheni atafanya. Kile kitendo cha kusema muacheni atafanya, nikatoka mimi nikaenda kusali, nikasema Mungu nisaidie ili niweze kufanya hichi kitu. Nikafanya ile show ya huyu, ikawa show kali. Ndivyo tulipomaliza ile show, wale wa dance walinirukia wote, na Ruge akasema nilisema mlimpanikisha, muacheni atafanya. Ninaamini ninamuona ana kitu na atafika mbali sana. Yeah.
Wakati wa uhai wake alivyokuwa anafanya kazi na wewe, kitu gani ambacho alikuwa vutiwi nacho kabisa kwa upande wa burudani?
Ruge CD kwenye burudani hapana. Kwenye kumwambia siweke playback mtagombana na bosi. Kwenye kingine ukitaka ugombane na bosi akupe kazi ichelewe anavyotaka yeye. Yaani anataka kila kitu kiende on time. Yeah.
Leo maisha yako yamebadilika na kila mtu anakutrust na kukupa kazi, si ndio? Hebu tuambie unajisikiaje baada ya kupata taarifa za msiba wa Ruge na unaonaje?
Nimeumia sana kwa sababu Ruge ndo amenitoa mimi katika maisha. Nilipotoka, yani nimeanza kuona mwanga wa maisha yangu baada ya kufika kwa Ruge. Kwa sababu nilipokuwa kwingine nilikuwa nachukuliwa kama mpiga ngoma. Lakini Ruge aliona zaidi ya mpiga ngoma. Kwa kwangu imeni affect sana kwa sababu Ruge ndio mwanga amenitoa mpaka nimejulikana EZE, mpaka kuja kuwa katika kuperform katika stage kubwa, wasanii kukuamini, wasipokuwepo EZE lazima EZE awepo. Kile kitu kwangu yani amenitengenezea kitu kikubwa sana katika maisha yangu, kikubwa sana. Yani nimeumia sana.
Okay, wasanii wenzako wamekuwa na hofu kwamba hakuna mbadala wa Ruge ambaye anaweza kutokea na hawana tumaini la kumpata mtu mwingine yoyote ule. Kwa upande wako inakuwaje?
Mimi nikasema kitu kimoja, kupata mtu kama Ruge ni uongo kwa kweli, kwa sababu Ruge ni Ruge tu, huwezi kumpata mtu kama Ruge. Labda atakayekuja tuseme atafuata tu nyaba nyaba, lakini kumpata Ruge huwezi kumpata Ruge kwa sababu yeye na yeye anafanya kwa mapenzi, yeye kama yeye, tofauti na wengine ambao wanafanya. Kwa hiyo kumpata Ruge azie Ruge, hiyo mimi kwangu naona sijaona, haitotokea kumpata Ruge.
Wakati alikuwa anakukosoa lakini bado akakuamini na kukupa nafasi, si ndio? Ulikuwa umchukulii kwamba ni mtu ajabu sana.
Ruge, ukosoaji wa Ruge ni wa tofauti na mtu mwingine. Ukosoaji wa Ruge kwanza anaongea taratibu. Ukosoaji wa Ruge wa kwake ni wa taratibu, yani anakukosoa huku anakuelekeza. So ile kukukosoa, unajua kuna mtu anakukosoa anakukatisha tamaa kwamba hautojua tena milele. Lakini ukosoaji wa Ruge ni kukukosoa akikupush kwenda mbele. Huo ndio ukosoaji wa Ruge. Sio wa kukukera, sio wa kukuuzi, ni kwa kukupa nguvu. Mtu anayekwambia utaweza atafanya, na mtu anayekwambia hatoweza ni vitu tofauti. Anakwambia atamwacheni ataweza, Anakupa moyo kwamba utaweza.
Wakati wa kufanya mazoezi, labda kuja kufanya performance kwenye sehemu yoyote, kama ni fiesta ama performance yoyote, kitu gani alikuwa anakukazia sana wewe unahisi kwamba mpaka leo unakichukulia kama ni icon?
Kwanza Ruge yeye ukikutana naye lazima anakupa CD. Nakumbuka kuna siku moja ananiambia, EZE, kuna CD moja imetoka ya movie inafundisha drum. Akaniletea. Kaiangalia CD, kuna kitu tutajifunza. Anakuwa na yeye kwanza ni mfuatiliaji sana wa muziki. Kwa hiyo yeye kwake yeye anakuletea vitu vipya. Kaangalie show ya mtu fulani itakusaidia. Kwa hiyo kitu kile kina kukuza sana.